Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nilipata nafasi ya kuungana na YouTubers wenzangu watatu. Mie nitafanya mkate wa mayai mtamu sana. Naye mwenzangu Rukia Laltia ametuandalia upishi wa sausage rolls ambazo ni tamu sana kama hivyo mnavyoziona hapo katika video. Naye mwenzangu Husna Laltia ametuandalia upishi wa mikate ya kuku kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Naye Dydelia's Kitchen ametuandalia upishi wa mkate wa sinia kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Mashallah ni mzuri sana. Na nitawekea link hapo chini katika description box ili kwenda kuangalia upishi unaotoka kwa Rukia Laltia sausage rolls na Husna Laltia mikate ya kuku na Dydelia's Kitchen mkate wa sinia. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usikose kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na resipi yetu hii ya mkate wa mayai, utahitaji unga. Mie nimepima unga kikombe kimoja na robo na nikauchekecha vizuri. Pia utahitaji na sukari, nimeeka kikombe kimoja. Utaweka na zabibu ikiwa unazo karibu, na ikiwa hauna sio lazima. Nimetumia na arki ya Vannila, na ikiwa hauna unaweza ukatumia iliki. Na nitaweka na baking powder kijiko kimoja chakula, pamoja utahitaji na mayai masita. Katika bakuli letu utaendelea na kuweka mayai yako masita, na pia utafuatilia na kuweka sukari yako, na baada ya kuweka sukari tutaweka na arki yetu ya Vannila kifiniko kimoja. Na utauchanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka utakapojaa katika bakuli lako. Yani namaanisha mapovu yote hayo yanafaa yapotee katika kuupiga mayai yako na sukari pamoja na Vannila. Yani ukitaka mkate huu uwe mtamu, uhakikishe kuwa unaupiga karibia dakika 20 nzima, au unaweza ukapiga pia dakika 15. Na ikiwa hauna mashini ya kuchapia, basi unaweza ukatumia mchapio ule wa mkono, na pia kama uko sawa unaweza ukatumia mwiko. Basi kama unavyoona mayai yetu yanazidi kupanda kama hivyo, na hapo basi mie chombo kilikuwa kidogo, ikabidi nibadilishe nikatumia dishi. Basi endelea kupiga hivyo hivyo mayai yako pamoja na sukari na Vannila kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na kupiga hivyo ndo unapata mkate ambao uko sponji na mlaini kabisa. Ikiwa hautaupiga hivyo, basi mkate wako utatoka juu na matone matone. Kama unavyoona, huo ndio uzito wa mayai yanafaa yawe. Na baada ya hapo basi tutafuatilia na kuweka unga wetu. Nitaweka unga kwa awamu mbili kama mnavyoona hapo katika video. Na hapo basi sitatumia mashini katika kukoroga mkate wangu, nimetumia spatula. Unaweza ukatumia mwiko au pia unaweza ukatumia mchapio, ili tusitoe hewa tuliyoipata katika mayai yetu. Pia utafuatilia na kuweka baking powder kijiko kimoja chakula, na utaweka na ule unga mwingine uliobakia, na utachanganya vizuri. Na hapo uhakikishe kuwa umetayarisha kikopo chako cha kuokea mkate wako wa mayai. Mimina mchanganyiko wako ambao utakao kwenda kuoka mkate wako wa mayai, na hapo uhakikishe kuwa umewakisha oven yako au tayari umeshatayarisha mkaa wako kwa ajili ya kuokea mkate wetu. Kipige pige kikopo chako hivyo na chini ili kutoa hewa yoyote iliyoingia katika mchanganyiko wetu. Basi mimi hapo nitachukua na zabibu nitapambia kwa juu, na ikiwa hauna basi sio lazima, unaweza ukauoka hivyo hivyo, uoke kwa moto 180. Na baada ya kuoka mkate wetu kama unavyoona, mashallah umetokezea mzuri, lakini hapo bado upo moto, nitasubiri upoe ndio niutoe katika kikopo. Basi na baada ya kuutoa katika kikopo tulichookea mkate wetu, nitaukata ili mupate kuona kwa ndani ulivyokuwa sponji na mzuri, na ni mzuri sana kama ulivyoona. Mahitaji yake ni machache sana na hauna kazi kabisa kuupika.
Kama unavyoona mashallah umekuwa mzuri na unaendana sana kwa chai ama kwa juisi ya passion au kwa kitu chochote utakachokipata cha karibu. Hope mumeipenda recipe yangu hii na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Nahitaji sana support yenu katika channel yangu hii ya mapishi ili niweze kuwaletea mapishi mazuri mazuri kila wiki. Na pia nakuomba usikose kwenda kuangalia pishi linalotoka kwa mwenzangu Rukia Laltia ambaye ametuandalia sausage rolls kama hizo mnazoziona hapo, mashallah zinavutia. Yani hizo sio za kukosa kuangalia kabisa. Na pia usikose kwenda kuangalia video inayotoka kwa mwenzangu mwingine Husna Laltia ambayo ametuandalia upishi wa mikate ya kuku kama hivyo mnavyoona hapo katika video, mashallah inavutia vizuri. Na link ya mapishi yao yote hayo nitawekea hapo chini katika description box. Na pia usikose kwenda kuangalia recipe inayotoka kwa mwenzangu mwingine watatu ambaye ni Dydelia's Kitchen. Ametuandalia upishi wa mkate wa sinia kwa njia rahisi sana kama unavyoona hapo, mashallah unavutia vizuri. Na link ya mapishi yote hayo nitawekea hapo chini katika description box. Tafadhali na kuomba usiache kusubscribe katika channel zao zote. Asanteni na kwaherini.